Kama umepeana gari ya sound, ngojea mkutano ishe. Usitoe gari kwa sound ati kwa sababu kiongozi wako ameongea. Hiyo ni kukosa adabu. Yeah. Hiyo maneno hatutaki. Tuendelee.
Asante sana. Nilikuwa nawaambia watu wa Othaya tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyeokoa kiongozi wetu Riggy G kutoka mikononi mwa William Ruto, huyo mfidhuli, siku ya Jumapili. Si ni kweli? Tutikwenda ukiaria muno aria nĩ aingĩ, no to twende kwĩra William Ruto, na tumemuuliza kwingineko, kama Rigathi Gachagua ako na deni yako, utuambie, tutachanga tupeleke damu ya watoto, aende awaulize wanataka damu kiasi gani, asiendelee kuua watoto wetu. Kweli si kweli? Harambee! Asanteni sana Othaya.
Haya, tuko na Mheshimiwa Jane Kihara.
Othaya hoye! Othaya hoye! Gen Z mko? Gen Z mko? Safari hii nyinyi ndio mtaokoa Kenya, Gen Z. Dedan Kimathi aliingia msituni akiwa na miaka 23. Aliingia akiwa Gen Z na ndio tuko na huu uhuru. Kwa hivyo ni nyinyi tunategemea, kwa sababu kesho yenu ndio Ruto ameiba. Inyuĩ mũragĩa twana gũtirĩ kĩndũ mũgakora twaga kũruta Ruto. Siasa ya chai, hakuna siasa ya gacina keni, ni kutoa nani? Ni kutoa nani? Harambee! Harambee! Angerotoma.
Haya, tuko na Mheshimiwa wa Kipipiri, the Honorable Wanjiku Muhia. Ngatha ya rũrĩrĩ.